Rais wa Marekani Donald Trump na viongozi wengine 20 wa dunia wamekutana katika mji wa pwani wa Sharm el Sheikh nchini Misri, ambapo wametia saini awamu ya kwanza ya mkataba wa amani wa Gaza. Shughuli hiyo ilipeperushwa mubashara na vyombo vya habari vya kimataifa. Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amehudhuria kikao hicho pamoja na maafisa wakuu wa Qatar, ambayo ilikuwa muhusika mkuu katika juhudi za kutafuta amani huko Gaza. Hata hivyo, maafisa wa kundi la Hamas hawakuhudhuria kikao cha leo. Mapema leo, jeshi la Israel lilithibitisha kwamba mateka 20 walio hai na ambao walikuwa wakizuiliwa Gaza na Hamas kwa miaka miwili iliyopita wameachiliwa huru. Taarifa hizi zilipokelewa kwa furaha na bashasha mjini Tel Aviv, katika eneo ambalo linafahamika kama uwanja wa mateka. Miili ya mateka 28 waliofariki wakiwa wanazuiliwa Gaza inatarajiwa kurejeshwa nyumbani katika siku chache zijazo. Wakati huo huo, kumekushuhudiwa sherehe huko Gaza na katika Ukingo wa Magharibi, wakati mabasi yaliyobeba kundi la kwanza la wafungwa wa Kipalestina ambao wameachiliwa huru yalipowasili huko. Mabasi hayo yalibeba Wapalestina 2000 wakiwemo wafungwa 1700 kutoka Gaza na watu wengine zaidi ya 250 waliokuwa wanatumikia kifungo ndani ya Israel. Kabla ya kuondoka Israel kuelekea kwenye mkutano wa amani nchini Misri, Rais Trump alihutubia kikao cha bunge la Israel aliposema kwamba kusitishwa kwa vita huko Gaza ndio mwanzo wa mwamko mpya katika eneo lote la Mashariki ya Kati.
If you look at Gaza, it needs a lot of cleanup. That's why when I talked in my speech, I talked about the debris. I used the word debris. That's debris times 10. So, but they're gonna really do a job. They have a lot of power. In another room, you have the wealthiest, some of the wealthiest nations in the world. All leaders, the big leaders are here, the emirs and the kings and everybody. And it's a very interesting group. I guess we have like 35.
Sasa mwanahabari wetu Hugo Bachega ana maelezo zaidi kutoka Sharm el Sheikh ambapo kikao cha amani kinaandaliwa.
This is a summit that is being
Hii ni siku ambayo inaleta matumaini makubwa, sio tu kwa watu wa Gaza ambapo kwa sasa kumesitishwa kwa vita vya miaka miwili, lakini pia ni siku njema kwa watu wa eneo hili zima. Na huu ndio ujumbe ambao Rais Trump amekuwa akiusema sana. Tutawaona viongozi zaidi ya 20 wakija hapa Sharm el Sheikh kuhudhuria mkutano huu. Mkuu wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas anayesimamia pia eneo la Ukingo wa Magharibi uliokaliwa atakuwepo hapa leo pia. Bado tuko mbali kupata makubaliano ya aina yoyote ya kudumu katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini watu wengi wana matumaini kuwa siku hii huenda ikawa ya kihistoria kwa misingi ya kuanzisha utaratibu wa kupatikana kwa makubaliano makubwa zaidi.
Katika mji wa Ukingo wa Magharibi wa Ramallah kuna matumaini sasa kwamba makubaliano haya yanaweza kuchangia katika kupatikana kwa Palestina iliyoungana kwa siku za baadaye. Clive Mayer ana taarifa inayowasilishwa na Ahmed Bahaj.
Haya ni maumivu ya pamoja ya Wafalestina waliopo Gaza na wale waliopo hapa Ukingo wa Magharibi uliokaliwa. Wamegawanywa na jiografia na historia, lakini ni watu wamoja. Na matumaini makubwa ni kwamba makubaliano hayo ya sasa kusitisha mapigano yanaweza kuleta serikali moja.
Kwa nini tunataka kutenganisha Gaza na Ukingo wa Magharibi? Ni nchi yetu. Kwa hivyo tunatarajia serikali moja kwa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Hivyo ndivyo tunatumaini.
Lakini mpango wa kusitisha mapigano haujaeleza kiasi gani Wafalestina wataweza kudhibiti uendeshaji wa Gaza angalau kwa muda mfupi. Kikundi hiki cha wanaharakati wa Ukingo wa Magharibi kina wasiwasi wa kwamba chombo kikuu cha usimamizi kinachojulikana kama Bodi ya Amani inayosimamiwa na Donald Trump kwa sasa ndicho kitakuwa mamlaka mpya.
The future of Gaza.
Mustakabali wa Gaza lazima uwe mikononi mwa Palestina na si mtu mwingine yoyote. Si kimataifa, si kwa mataifa ya Kiarabu wala mtu mwingine. Hakuna haja ya mtu mwingine yoyote, watu wachie wenyewe.
Wanaharakati wa Ukingo wa Magharibi wamepata sauti yao. Wanaona wakati huu katika historia kama fursa halisi ya kurekebisha makosa ya zamani. Fulana ya mwanamke huyu ina maandishi, sote ni Gaza, sote ni Palestina.
We have been let down so many times.
Tumewekwa chini kwa muda mrefu.
Isa Al-Hassan ni msanifu ujenzi mwenye umri wa miaka 29.
This is the first time that I feel
Huu ni wakati wa kwanza ninapohisi dunia imefungua macho yake kuhusu kinachoendelea Gaza na Palestina.
Palestine.
Basi una matumaini?
Yeah, we're all hopeful.
Ndiyo, sote tuna matumaini.
Ili kufahamu zaidi, sasa tuungane mubashara na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi, yuko studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, umepokeaje hatua hii ya kutiwa saini kwa makubaliano katika kikao cha leo huko Misri?
Nashukuru Bwana Ron. Na kikubwa ni kila mtu kafurahi, tofauti na mimi. Watu wengi ambao walikuwa wakitaka amani na waliokuwa wataka haya yaishe wamefurahia uamuzi huu wa kutiwa saini, japokuwa unaona kuwa si Israeli wala Hamas ambao wameshiriki kwenye utiaji saini, lakini waliosimamia hili au waliosimamia mchakato huu wameshiriki. Tumeona nchi nyingi ambazo hatukukusudia hapo awali, maanake imekuwa ni safari za ghafla sana kuelekea Sharm el Sheikh. Ni kama tumaini jipya linakuja, japokuwa maswali ni mengi sana, kwa nini kinafuata baada ya pale? Kwa sababu kumekuwa na vifungu vyenye kuchanganya zaidi huko mbele na uaminifu wa pande zote mbili umekuwa wa mashaka. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanatufanya tufikirie zaidi huko mbele tunavyokuja, tunakuja vipi?
Unapozungumzia mbele zaidi, Rabi, Israel wameachilia wafungwa, Hamas wamewaachilia mateka. Ni masuala gani ambayo yamesalia katika mpango huu?
Bado kuna mengi. Kuna moja ambalo unaliona la kuachilia mateka wa pande zote mbili, lakini ukiangalia kwa namba kuwa Israeli mateka wake wote unaweza kusema kwenye namba wameachiliwa ambao walikuwa hai, na wale ambao walikuwa wamekwisha uawa nadhani ni kati ya wanne tu ambao wameachiliwa, bado kadhaa. Lakini ukiangalia upande wa pili wa Hamas kwa namba, Hamas Israeli ilikuwa inashikiliwa Palestina zaidi ya 10,000. Sasa kiwango cha 2,000 unaweza ukahisi kiasi gani ambacho bado wamebaki kule, japokuwa sio madai tena ya upande wa pili. Kilichopo ni kuwa nani atakuwa Gaza, Hamas itakuwa wapi, Israeli atakuwa wapi, na kile kinachoitwa jumuiya za kimataifa zitakaa wapi, nani ataiongoza Gaza kwa wakati gani, anakubalika kiasi gani na watu gani wanaomkubali. Kwa hiyo haya ndio maswali mengi ambayo yamekuja kwa wakati huu.
Kitu kingine ambacho wengi wanatizama, Rabi, ni Hamas kusalimisha silaha zao zote. Je, kwa mtizamo wako hilo litawezekana?
Kumekuwa na wazo moja la Hamas kusalimisha silaha, lakini wengi hawazungumzi zaidi uwepo wa Israeli katika Gaza. Sasa unaona kuwa Hamas mara kadhaa wameisha kariri, wanasema kuwa silaha zetu ni kwa ajili ya uhuru wetu. Ukiangalia haya makubaliano ya vifungu vyote 20, hakuna sehemu imezungumza kuhusu uhuru wa Palestina. Sasa je, wako tayari kuweka silaha? Na wako tayari kuweka silaha hali ya kuwa bado ile inaitwa blockade ambayo ya Israel ilianza mwaka 2007 bado iko vile vile na haijaondoka. Hata kama ukiangalia makubaliano mpaka mwisho inaonyesha kuwa Israel watarudi nyuma mpaka kwenye buffer zone, halafu watarudi pale pale walipokuwa 2007. Yani manake mzingiro wa Gaza utabaki vile vile. Sasa Hamas wako tayari kuweka silaha chini katika mzingiro wa Israeli ambao Israeli anazidi kupewa silaha na washirika wake, na yeye anaambiwa aweke silaha chini. Hapo ndio unaona ugumu kiasi gani unaweza ukatokea. Nadhani mazungumzo ya pili yatakuwa magumu zaidi, ambayo ndio hayo, weka silaha, Israeli IDF ondoka. Hapa ndio patakuwa pagumu zaidi.
Wakati yote haya yakiendelea, mataifa ya Kiarabu yameomba kushirikiana ili kudumisha amani Mashariki ya Kati na kuwekeza katika sekta mbalimbali, elimu, afya, ujenzi wa miundo mbinu. Lakini mzigo huu wa kujenga upya Gaza ambayo kwa sasa ni magofu tu, huu mzigo unabebwa na nani?
Awali taarifa zilionyesha kama kuwa ni kama ilikuwa imetolewa tenda kwa ajili ya makampuni makubwa kuja kuijenga Gaza, na baadhi ya makampuni makubwa na wafanyabiashara wakubwa matajiri walikuwa wameidhinisha kuwa watakwenda, lakini kulitajwa nchi za Kiarabu zenye uchumi mkubwa, Saudi Arabia, Imarat, Qatar, kuwa wanaweza wakafadhili. Unakumbuka mkutano wa Arab League ulitoa kiasi cha dola bilioni 53 ambazo zinaweza zikairudisha Gaza vizuri. Unazungumzia Gaza ambayo inakadiriwa kuwa na tani karibu milioni 60 za vifusi na watu wa Gaza zaidi ya milioni 1.5 ambao hawana makazi. Lakini serikali ya Uingereza imeandaa mkutano wa siku 3 ambao utawajumuisha washikadau wengi, nchi za Kiarabu na nchi zenye Waislamu wengi, lakini na hata nchi za Kizungu katika mpango sasa wa kuratibu ujenzi mpya wa Gaza. Nadhani baada ya pale tunaweza tukapata majibu kuwa fedha za ujenzi wa Gaza zinatoka wapi.
Kwa kifupi tu, Rabi, nini kinafuata baada ya leo? Kwa sababu tumeona picha za matumaini, lakini baada ya hapa nini kinafuata?
Nadhani katika hotuba ya Trump aliyoizungumza wakati anahutubia bunge na akamwomba rais wa Israel Isaac Herzog kuwa afanye anavyojua ili Netanyahu afutiwe mashtaka. Nadhani kama Trump anatafuta njia halisi ya kwenda kumaliza mzozo, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikisema kuwa Kama hakuna uhakika wowote wa Netanyahu usalama wake ulipo ndani ya Israel, ndani ya siasa ndani ya Israeli, basi tutegemee vurugu zitarudi, kwa sababu mnapojadili siasa ni lazima wamjadili Netanyahu, na ndani ya Israeli siasa hazijamkalia vizuri Netanyahu, yeye na washirika wake wako vibaya sana. Lakini kama Trump wazo lake litachukuliwa na likapewa nguvu kuwa Netanyahu afutiwe mashtaka yake ya ndani, basi tunaweza tukashuhudia utulivu. Lakini kama itakuwa vinginevyo, tunaweza tukashuhudia tena mzozo mpya, hata kama sio Gaza, unaweza ukaibuka Lebanoni, unaweza ukaibuka Syria au ukaibuka sehemu nyingine katika kipindi hiki, kwa sababu utulivu wowote hauna ishara nzuri kwa Netanyahu.
Naam.